Una lengo la kuhakikisha ya kwamba tunaitangaza Tanzania kimataifa juu ya rasilimali tulizonazo na kuweza kuvutia uwekezaji zaidi katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia tumetumia mkutano huu kama sehemu ya kutangaza madini ambayo yanapatikana Tanzania peke yake duniani, madini ya Tanzanite ambayo pia tumeyapa kipaumbele kwenye mkutano huu ili dunia ya wanaokuja hapa na walioko huko ambao watafuatilia mkutano huu wajue kwamba madini ya Tanzanite nyumbani kwake ni Tanzania. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunarudisha hadhi ya madini ya Tanzanite na kuyafanya pia yaendelee kuwa na mvuto katika soko la dunia la madini. Samia Suluhu Hassan kwa dhati kabisa inao mipango kuhakikisha kwamba inawainua na kuwaendeleza wachimbaji wadogo, na ushahidi ni kwa hivi sasa Mheshimiwa Rais alielekeza zinunuliwe mashine za uchorongaji drilling rigs 15 ambayo tumezigawa kwenye kanda mbalimbali nchini Tanzania. Lengo lake ni kwa ajili ya kuwasapoti wachimbaji wadogo, lakini pia hivi sasa yako maeneo ambayo yalikuwa yamehodhiwa na watu walikuwa wameshikilia kwa muda mrefu, yamerudishwa serikalini, na tunategemea kwamba kupitia maeneo haya tutawapanga pia wachimbaji wadogo kama sehemu ya kuwapatia maeneo ya kufanya uchimbaji wao pamoja na huduma za ugani ambazo tumeendelea kuwapa kupitia GST. Lengo ni kumwona mchimbaji huyu mdogo anaendelea kutoa mchango wake, kwa sababu tunavyoongea hivi sasa katika mapato yote yanayokusanywa na serikali kupitia sekta ya madini, wachimbaji wadogo wanachangia kwa asilimia 40 ya upatikanaji wa hayo mapato. Jana nilikutana na maafisa madini wakazi wa nchi nzima, nimewapa maelekezo kuhakikisha kwamba wanasimamia na kuzingatia sheria na hasa kupeleka wakaguzi wa migodi ili kuhakikisha katika kipindi hiki cha mvua migodi mingi ifanye kazi katika usalama, na ambao sio salama hatua zichukuliwe ya kufunga na kuzuia kwanza mpaka itakapokaa sawasawa, ili tusipate madhara makubwa kupitia sekta ya madini.
Neno la mwisho labda kwa wachimbaji wa madini.
Nitumie fursa hii tu kwanza kuwashukuru wachimbaji wa madini nchini Tanzania kwa kazi kubwa ambayo wameendelea kuifanya ya kuimarisha uchumi wa nchi yetu, kuanzia wachimbaji wakubwa, wa kati na wachimbaji wadogo. Lakini pia niwaambie kwamba serikali iko pamoja nao kuhakikisha kwamba inaweka mazingira rafiki na mazingira wezeshi ili waendelee na uwekezaji wao ambao una tija kubwa sana katika uchumi wa nchi yetu ya Tanzania.
Tutakia majukumu mema.
Shukrani sana.